Gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika Pinda afunguka mabadiliko CCM, hatua ya moyoni, utumbuaji operesheni zinazoendelea. Utaendelea kuisoma habari hiyo katika ukurasa wa pili. Mjamzito alivyouawa na mamba, habari ipo katika ukurasa wa tatu. Waziri Lugola awa mbogo ubakaji na mauaji, habari utaisoma katika ukurasa wa 21 gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine iliyopewa uzito hapa ni siasa, Sumaye aona kifo demokrasia, habari ipo katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Na mtugukie kunako michezo, Nipashe limeandika Waarabu kumsaidia Mbelgiji Dosari Simba kucheza mechi mbili Uturuki kabla ya kurejea nyumbani. Lakini habari nyingine inasomeka hapa ni Sarri bado asubiri ubora wa Morata, Emery kumjumuisha Ozil manauza watano, lakini kesi sasa asaka malisho Zambia. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Nipashe michezo. La gazeti anasema tutatisha na Aubameyang EPL. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Nipashe. Tuliache Nipashe tukiwa kunako gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele limeandika Sumaye anasema tunapitia wakati mgumu, asema chaguzi ndogo zinagharimu fedha nyingi za maendeleo. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Waziri Lugola atangaza kufuta makanisa na misikiti, lakini mwalimu mkuu adaiwa kuzalisha wanafunzi watatu. Habari ipo katika ukurasa wa pili gazeti hili la Mtanzania. Tukiwa kunako Mtanzania michezo limeandika kiulaya zaidi yazidi kumkosha kocha Simba, lakini Beyonce akanusha kuwa mjamzito. Habari ipo katika ukurasa 21. Mtibwa Sukari kufanya mtihani wa kimataifa Agosti 18. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mtanzania michezo. Tukiwa kunako gazeti la Tanzania Daima limeandika mnyukano CCM asilia na wahamiaji, ujio wanachama wapya wanaotaka upinzani waleta ofu mpya. Habari ipo katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Tanzania Daima. Waziri Lugola awekwa njia panda, habari pia inasomeka hiyo. Lakini Mbowe anasema sinunuliki, habari pia imepewa uzito katika gazeti hili na utasoma katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Tanzania Daima. Na mtukiwa kunako Tanzania Daima michezo limeandika Yanga ndiyo basi tena, Simba furutambo Uturuki, Azam FC hiyo Uganda, lakini dozi ya 4G ya Liverpool ya mchefua Mourinho, habari ipo katika ukurasa 23. UDC wa Kidoti Muro Shubiri kwa Steve Nyerere, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Tanzania Daima michezo. Tukiwa kunako magazeti ya michezo pekee, na tunalo gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika kwa Simba hii Yanga mjipange, lakini Kamusoko azua kizaazaa, Kaseke afungua account, Arsenal yapewa ubingwa mapema, habari ipo katika ukurasa 22. Haodida na Manula mbona kazi, habari inasomeka pia hivyo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Mastaa hatari wa mapenzi, habari pia imepewa uzito katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na mtugukia kunako Mwanaspoti michezo kimataifa limeandika hasira Mourinho abwatukia matajiri zake Marekani. Lakini katika tetesi za mastaa majuu ni Chelsea yamfukuzia Ramsey na pound 30 milioni mkononi. Habari inasomeka katika ukurasa wa 7 gazeti hili la Mwanaspoti. Na mtazamaji wa Kidani Stars, mimi nikushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notifications pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.